Yes bwana, ndio mpaka hivi sasa tayari katika michuano ya CAF Champions League klabu ya Young Africans imeshacheza michezo yake mitatu na wamesalia na michezo mitatu. Kwenye hiyo michezo mitatu miwili watacheza katika ardhi ya nyumbani kwa maana huko visiwani Zanzibar, na mchezo mmoja ataenda kucheza Morocco dhidi ya FAR Rabat. Sasa wengi wanajiuliza mahesabu yamekaa vipi ili kumfanya Young Africans aweze kwenda hatua ya robo finali. Mpaka hivi sasa Young Africans yupo kwenye nafasi ya pili akiwa na alama 4. Kinara ni Al Ahly ambao mchezo unaofuata wanarudiana katika ardhi ya Tanzania. Mchezo wa awali Yanga dhidi ya Al Ahly, Young Africans walipoteza kwa tofauti ya magoli 2-0. Sasa hesabu zimekaa vipi ambazo zinaweza kumfanya Young Africans aweze kusonga mbele kwa maana hatua ya robo finali? Kabla sijakupa hesabu kamili, kwanza hakikisha umesubscribe Off Pitch TV. Lakini mbali na kusubscribe, asante kwa Bati Quality. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza na kuzalisha bati za aina mbalimbali. Zipo bati za mgongo mpana, zipo bati za mgongo mwembamba, zipo zile za mfano wa vigae pamoja na zile za matirio ya chengachenga. Ukiagiza mabati na Bati Quality, misumari na usafiri kwao ni bure kabisa. Pia wana warranty zaidi ya miaka 10 ya uangalizi. Ukiweka bati leo watakuja kutumia mpaka wajukuu zako. Sasa twende nikupe numbers ama hesabu jinsi ambavyo zimekaa ambazo zinaweza kumfanya Young Africans akasonga mbele hatua inayofuata. Kwa mujibu wa msimamo wa sasa wa kundi B katika ligi ya mabingwa Afrika, yani CAF Champions League, kufikia Januari 24, 2026, Young Africans ipo katika nafasi nzuri ya kutinga hatua ya robo fainali ikiwa inashika nafasi ya pili na alama 4 baada ya michezo mitatu. Ili kujihakikishia nafasi ya kusonga mbele, Young Africans inapaswa kulenga kufikisha angalau alama 10 au 11, jambo linalo wapa Young Africans kustahili kupata ushindi katika michezo miwili ya nyumbani ambayo imesalia ili kuvuna alama 6 muhimu. Alama hizo 6 zikijumlishwa na 4 walizonazo sasa zitawafanya wafike alama 10 ambazo kihistoria zimekuwa zikitosha kuivusha timu katika nafasi ya pili ya kundi. Mikakati ya Young Africans katika mzunguko huu wa pili inapaswa kujikita zaidi katika kulinda uwanja wa nyumbani na kujaribu kuiba angalau alama moja ugenini ili kujiweka katika mazingira salama zaidi. Wakati Al Ahly akiongoza kundi kwa alama 7, wapinzani wa karibu wa Young Africans ambao ni AS FAR Rabat na JS Kabylie wote wana alama 2 kila mmoja, hali inayowapa Young Africans faida ya kisaikolojia na kimahesabu ikiwa ataendeleza wimbi la ushindi nyumbani. Hivyo mchezo ujao wa nyumbani utakuwa ni fainali kwa wananchi ili kutanua mwanya wa alama dhidi ya washindani wao na kukaribia hatua ya mtoano. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa sasa hivi Young Africans wanachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha wanapata alama zote tatu katika michezo ya nyumbani miwili ambayo imesalia. Wana mchezo dhidi ya Al Ahly, lakini baadaye wana mchezo dhidi ya JS Kabylie. Tumeona Young Africans walikuwa na mchezo mzuri kule katika ardhi ya Misri, ingawaje walipoteza, lakini tuliona jinsi gani ambavyo wamecheza. Tofauti tu ambayo imefanya wafungwe tunaweza tukasema ni ugeni, lakini pia walikosa mashabiki wengi kama ambavyo tumezoea soka la Afrika, mtu akicheza nyumbani anakuwa na advantage ya kuwa na mashabiki, lakini kwa jinsi ambavyo wamecheza hawakuonyesha tofauti kubwa sana kati yao na Al Ahly. Hii inaweza kufanya Young Africans wakaweza kupata matokeo mazuri katika ardhi ya Tanzania. Lakini pia si ajabu tumeona hawa Al Ahly wakijaga Tanzania kuna namna wamekuwa wanakosa matokeo, hasa dhidi ya Simba. Tuliona mara mbili waliweza kupoteza, lakini dhidi ya wao Young Africans waliwahi kuja huku na wakatoa sare za hivi karibuni ya goli 1-1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo katika dimba la visiwani Zanzibar wanajua wao Young Africans nini ambacho anaweza akakifanya ili kuhakikisha anaweza kupata matokeo na lolote linaweza kutokea. Kama atapata matokeo dhidi ya Al Ahly, kwa maana ataenda moja kwa moja kutimiza pointi 7, alafu then atamsubiri JS Kabylie ambaye pia alipata sare kule ugenini Algeria.
Ukishapata sare ugenini Algeria, ukija nyumbani na kuwa ni kama mteremko tu kwa jinsi ambavyo soka la Afrika lilivyo. Kwa hiyo tunasubiri na tuone nini ambacho kitatokea, lakini kimahesabu yamekaa hivyo. Young Africans anao uwezo wa kupata alama 10 na akipata alama 10 ana faida ama ana nafasi kubwa ya yeye kuweza kumaliza kwenye nafasi ya pili na kuhakikisha anaenda hatua ya robo fainali. Kila la heri kwa Young Africans, kila la heri Tanzania. Tunasubiri na tuone nini ambacho kinaweza kikatokea. Lakini asante kwa Double J Cleaners. Hawa bwana ni mabingwa wa kufanya usafi kwenye maeneo mbalimbali, iwe shamba, iwe nyumba, iwe ofisi, ama iwe sehemu yoyote ile ambayo unahitaji kufanya usafi, basi hawa wanaweza kuja hapo na kufanya usafi kabisa. Wacheki kwa namba ya simu ambayo inapita hapo chini. Lakini ipo huduma ya wao kuuza viwanja. Unahitaji kiwanja kwenye maeneo yoyote katika ardhi ya Tanzania, basi wacheki Double J Cleaners. Lakini pia na wewe unao nafasi ya kutangaza biashara yako na Off Pitch TV. Sisi tunakutangazia biashara kwenye social network zetu, kwa maana tunakutangazia YouTube, tunakutangazia Facebook, TikTok pamoja na Instagram. Wasiliana nasi kwa namba ya simu ya 0711659593. Narudia tena 0711659593. Cheki huko, alafu kila kitu kiende sawa bin sawia, na wewe uwe miongoni mwa wale ambao biashara zao zinatangazwa na Off Pitch TV. Bye bye mpaka wakati mwingine tena. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, lakini unao nafasi pia ya kusubscribe ili kuendelea kuyapata yale mengi ya kimichezo. Bye bye.